Waheshimiwa, nilivyokuwa natangaza majina ya wageni kulikuwa Sugu, jiandae Lissu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi sasa ya kuchangia baada ya kususia hotuba kutokana na kubanwa. Nianze na mwenyekiti, sijui katibu, ni naibu katibu, kiongozi mstaafu wa UVCCM anayesema kwamba tukiudharau mwenge tutapata tabu sana.
Tena jioni
Nyinyi mmemdharau Mwalimu Nyerere na bado mna survive, itakuwa sisi kudharau mwenge? Yeah. Mmedharau misingi mingi sana ya Mwalimu Nyerere ambayo aliiweka katika nchi hii. Mnalinda mwenge badala ya kulinda Azimio la Arusha ambalo lilikuwa na misingi mizuri kabisa kwa ajili ya kuwa na viongozi bora wa nchi. Hakuna mtu anasimama kwenye bunge hili, hata wewe ulikuwa kiongozi wa UVCCM, sijawahi kusikia hata siku moja unamkumbuka Seth Benjamin, shahidi wa Azimio la Arusha. Mnatetea vitu vyepesi vyepesi tu, mnasimama umu ndani. Unasema lazima tukimbize mwenge kwa sababu upo kwenye ngao. Kwenye ile ngao kuna jembe na nyundo na pembe ya ndovu. Sasa tuvichengue vyote, kuwe na ruti ya pembe, kuwe na ruti ya jembe na kuwe na ruti ya shoka, nazo ziwe na mbio zake, kwa sababu tu zenyewe nazo ziko kwenye ngao ya taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, alichokizungumza Mheshimiwa Lissu ni kitu cha msingi sana. Nembo za taifa zinaeleweka na tunatakiwa kuziheshimu, tusipotoshe kama tulivyopotosha mambo mengine huko nyuma. Huu mwenge ndio maana hata sijauzungumzia kwenye hotuba yangu. Hauna hata shughuli ya kufanya. Wanavizia miradi. Mbeya mjini mathalan, toka uhuru kulikuwa hakujajengwa madaraja yanayounganisha jiji la Mbeya na kata za pembezoni kuelekea Mbeya vijijini. Kunazunguka mto. Leo hii chini ya meya wa Chadema Mheshimiwa Mwashilindi, tumejenga katika kipindi kisichozidi miaka miwili tumejenga zaidi ya madaraja 10 kuunganisha jiji la Mbeya na pembezoni. Huko nyuma chini ya meya wenu hamkujenga, sisi tumejenga, alafu tunakuja kuleta mwenge kuzindua. Ndio maana wananchi hawakwenda. Kwa hiyo tunapozungumza swala, sisi humu ndani pia tunawakilisha wananchi. Hatuwezi kuja humu ndani kuzungumza kitu ambacho ni unpopular huko nje. Only people ambao wanaweza kufanya hivyo ni nyinyi, kwa sababu mnazozijua wenyewe. Mnajua kabisa hichi kitu hakitakiwi na wananchi, lakini mna impose, mnalazimisha. That's you. Sisi hatutafanya hivyo. Wasanii, ifike sehemu sasa sisi wasanii tuache kutumika. Tuache kutumika. Unaangalia move kama ya bongo, ya watu wa filamu ya hivi karibuni, wanaitwa na Bashite. Bashite kakataliwa na jamii zote, mpaka masela wa hip hop wamemkataa, washikaji zake ambao walikuwa nao wanafanya naye gym huwaoni tena, wamemkimbia. Ameenda kuchukua wanyonge wa bongo filamu, anawakumbatia, anatoa matamko ya ajabu baada ya kukataliwa na media, vyombo vya habari. Na wasanii tunaachaje kusupport vyombo vya habari wakati ni wadau wetu? Vyombo vya habari ni wadau wetu, bila wao sisi hatuwezi kufanya sanaa. Ukiona wako katika movement fulani kudhibiti kitu fulani chenye manufaa kwa nchi, ni lazima sisi wasanii tuunge mkono wanahabari. Wanahabari wamemsusia Bashite, sisi tunaenda tu kukaa pale kwenye makochi ya serikali kumsaidia kujisafisha, kumsaidia kumnasua. Sasa mimi nasema wanasiasa tuache kutumia wasanii vibaya, tuache kuabuse wasanii. Mpaka wabunge. Juzi mwanasimama huu kesi, sitaki hata kuona muita mzee, lakini simuiti mzee. Anasimama anasema msanii Roma kamtukana rais. Hamjui hata Roma hajawahi kumuona. Kwanza hii ni swala tano anavyotuambia, anajuaje mambo ya hip hop? Hamjui Roma hajawahi kumuona, anatoka anasema Roma kamtukana rais. Wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakyembe, ulienda kukaa na mtu aliyemtukana rais wako pale kwenye press? Alafu watu mnapiga makofi, mnashangilia. Sasa mimi nasema mtu kama kesi na mpuzo. Kwanza bunge lililopita miaka 5 yote alikuwa anatetea bangi humu ndani. Nashangaa hajaulizwa. Miaka 5 yote alikuwa anatetea bangi. Alinifuata mimi, bwana tutetee oda ya bangi. Mimi nikamwambia mimi mambo siyajui wala sijawahi kuyagusa. Utajijua mwenyewe huko. Sasa mimi namtaka Roma Mkatoliki, msanii wa muziki ambao nimeuasisi, atoke sasa aongee kwa uwazi In detail kilichomkuta ni nini? Public ikishajua inaweza ikasaidia kujua ni nani waliomteka yeye na wenzake na walitumwa na nani. Full stop. Vinginevyo tutaendelea kuwa na debate kama za Beni saa 8 hapa. Ripoti ya Nape, Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kujibu tunaomba utuambie kabisa kiueledi what made you deny ripoti ya waziri aliyekutangulia Nape. Huyu mtu Bashite ameenda kuvamia kituo cha radio na TV mpaka studio, na watu wana guns, wana bunduki, mercenaries. Polisi wamesema hawajui wale watu. Ni nani wale watu walioenda kuvamia kituo cha Clouds FM? Na kuna watu wananiambia, Sugu ulikuwa na bifu na Clouds miaka yote, sasa hizi unawatetea. Nilikuwa na bifu na Clouds kwa sababu ya haki. Haki ni haki, iwe dhidi yangu iwe dhidi ya Clouds na mtu yeyote nitatetea. Hata kama nyinyi huku nikiona waziri yeyote atendewi haki nitamtetea. Huyu mtu kwa nini hii ripoti imewekwa wazi? Amefanya makosa. Kwa nini analindwa? Analindwa kwa maagizo ya nani Bashite? Maagizo ya nani anafanya Bashite? Eti wanasema hatuwezi kuchukua hatua kwa sababu hakusikilizwa. Hakusikilizwa, tume imeenda imekaa ofisini kwake masaa 5, 6, 7, 8. Anaingia akatokea mlango wa uani. Sasa yeye ni bingwa wa kuambia watu, yeye ni bingwa wa kuambia watu tukutane Central, tukutane mahakamani, tukutane wapi? Yeye anaitwa kwenye vyombo halali vya sheria, chombo kilichoundwa na waziri, anaingia mitini. He's a coward. Bashite is a coward, ni jambazi, ni thug, ni criminal, ni fraud. Bashite ni fraud kwa sababu amefoji vyeti. Alafu serikali inatoka inasema oh, hatukuwagusa wanasiasa. MRC na MDC sio wawakilishi wa wananchi. Sisi hapa ndio tunaweza kuingia kwenye uongozi kwa kusoma na kuandika, lakini sio RC, sio DC. Wale wanatakiwa lazima wawe na level fulani ya elimu, na hili swala linajulikana wazi. Na zaidi swala la Bashite sio kwamba ana elimu gani, swala amefoji, is a fraud, is forge, amefanya forgery, anatakiwa kusimama mahakamani, ndipo sehemu anapotakiwa kusimama. Sasa kinachomfanya azuiwe, kinachofanya asichukuliwe hatua hizo ni kitu
Kuhusu utaratibu,
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Sugu, subiri kidogo.
gani? Nitaomba maagizo hayo. Mnaonea wanyonge pekee.
Kanuni ya 68(1),
Muda niko dakika 3 mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Aseme Bashite ni nani?
Mheshimiwa mbunge anayezungumza amemtaja mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Nani? Bashite? Bashite? Nani?
Kwani huyo ndo Bashite?
Bashite?
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni Makamba.
Mheshimiwa,
Eh,
Mheshimiwa
tuambie. Anaitwa Bashite?
Mwenyekiti,
Eh.
kama anayetajwa ni Bashite,
Yeye ndo amemuita. Hilo.
basi mwongozo wangu naahirisha kuomba utaratibu kwa sababu anayetajwa ni Bashite,
Eh.
ambaye huyo Bashite hana mamlaka yoyote na wala sijui ana exist wapi, na huyo Bashite hahusiki serikalini na wala hayupo na exist.
Yuko Koromije. Umepanic, umepanic mheshimiwa.
asante Mheshimiwa Sugu.
Waziri amepanic.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sasa serikali kupitia waziri wa TAMISEMI inaanza kutupa mwanga wa Bashite ni nani, kwa sababu inaleta mjadala sana katika taifa hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtu ni fraud. Tunaonea watu wadogo, watu wanalazwa, watu wanazimika, tunaonea watu wadogo wadogo. Eti nchi hii wanasema dereva wa mkuu wa mkoa anatakiwa awe na cheti cha form 4, lakini mkuu wa mkoa hata kama ameishia la pili akiweza kusoma na kuandika, that's a joke, big joke. Ilibidi mje na maelezo yanayonyoka. Tanzania hii inawaambia kila siku watu wameamka, sio kama Tanzania ile ya zamani unaamka tu unasema kwamba kiongozi fulani fikra zake zimeota, ameota au amefanya nini, ndio maono sahihi kwa 100%. Na hata wakati huo kulikuwa na mjadala.
Bunge la wakati ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikiwa mdogo tulikuwa tuone kwenye TV, tunasikiliza kwenye radio. Kuna watu walikuwa wanaitwa kina Tunte Mekesanga, kuna watu walikuwa wanaitwa kina Mohamed Nandonde. Hauwaoni kwa sura, lakini ukisikiliza, yani lazima usikilize bunge ukisikia kwamba anadai barabara ya Mtwara wakati ule. Alafu sasa hivi mnakuja mnasema tu tumefanya hivi tumefanya hivi, mnasahau watu waliofanya kazi, mnamsahau Kawawa, mnamsahau Nyerere, alafu hata mtoto wa Kawawa juzi mmemnyima ubunge hapa East Afrika Mashariki. Alafu mnajidai mnaenzi watu. Mtoto wa Nyerere pia mmemnyima ubunge wa East Africa hapa. Alafu mnasema mnaenzi. Cyber crime. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii cyber crime naona imeanzishwa kwa ajili ya Ukawa tu. Wakati vijana wa Ukawa kutoka kina Mdude Nyagali kutoka Mbozi mpaka watu tunaozuia tusiwataje kina Ben Saanane wanapata matatizo, wanakamatwa, wananyanyaswa kwa kutoa maoni yao kwenye mitandao. Vijana wa CCM wanatukana viongozi wa upinzani mpaka matusi ya nguoni, lakini hakuna mtu ambaye anawakamata wala kuwachukulia hatua. Sasa vitu hivi mnaweza mkaona ni vitu vyepesi vyepesi sana, lakini niwaambieni, mnaendelea kupanda hasira, mtavuna rebellion Syria.
Asante. Asante.